Nataka gari zaidi hata ya 10 ninunue. Nataka mashamba hivi sasa hivi nilikuwa nataka tena kuna shamba nimepata, lakini kidogo mbali Bwama huko kwenye heka 5 lina kila kitu ndani, na miembe na michungwa. Tayari nina nyumba kama hivi. Nimenunua kiwanja kingine. Tayari nilianza na ipo nyumba pia ambayo naye Evans yule ndo anakaa. Kubwa tu tena hii ndogo. Na ni kiwanja ambacho nilinunua mimi mwenyewe pia.
Umetuelezea maisha yako, mafanikio tumeyaona, lakini unaweza ukatupa historia kidogo ya maisha yako ilivyokuwa?
Tulikuwa tunaishi kule ambako tulitoka mwanzo. Kule kunaitwa Mazizini. Na tukajaliwa kupata watoto na mume wangu tulipata watoto watatu. Lakini bahati mbaya mmoja alitumbukia kisimani akafariki. Tumeenda maisha mwanzo alikuwa kidogo mazuri, alikuwa Kiltex, lakini baadaye alipoacha Kiltex akawa ameajiriwa tu kwa watu wa nani binafsi. Kwa hiyo maisha yakawa sio mazuri sana, sio mabaya sana. Bado tunapata ugali. Alianza kuumwa kama ni ghafla, na ikawa kama kichomi. Baadaye tukalazwa da group. Sasa alivyochomwa sindano, sasa sijajua, maana tusilaumu watu, akafariki.
Kwa sasa hivi nafikiri ameweza kujimanage hata hivyo, na kubwa ameweza kubadilisha mazingira, kwa sababu mazingira aliyokuwa na mume wake yamekuwa tofauti. Kwa mfano hata ukiangalia ameweza kujenga hapa, ni nyumba nzuri kuliko hata aliyokuwa anakaa na mume wake.
Pale aliniacha na watoto wawili wanasoma. Mwingine alikuwa form 2, mwingine alikuwa form 1. Sasa kwa vile baadaye mtu aliyekuwa analipa ada alikawa amefariki, ikabidi waache kwanza ule mwaka, hawakuendelea na masomo. Nilikuwa katika harakati ya kujenga yale mabanda nyakati hizo. Kwa hiyo nimeenda siku hiyo mjini kununua vifaa vya bati. Sasa nikajisikia kama jasho linatoka jingi. Watu wakaniambia, "Du, una afya nzuri." Nikamwambia, mbona jasho lakini jana, lakini siumwi popote. Jasho tu, jasho tu, jasho. Mpaka ilipofika jioni nikapeleka vitu kule, nikarudi hapa. Kurudi hapa hali ikawa jasho linatoka kama maji. Jasho linatoka kama maji. Basi nikajisikia sasa vibaya. Kwa hiyo nikaamua kwenda hospitali. Basi nikalazwa pale nani hapo Oda Group kwenye siku 5. Hakuweza kunipa kitu chochote. Baadaye akili ikawa imechanganyika. Jasho linatoka kwa wingi mpaka pengine mashuka matatu manne. Yana nani. Nilikuwa naona Yesu anarudi, Yesu anachukua kanisa, watu wanaachwa, watu mpaka jehanamu, mpaka kwenye moto. Kwa hiyo sasa watu nikiwaelezea vile, kuna mtu mwingine si aamini wala haelewi, anaona kama analopoka lopoka vitu ambavyo havina maana. Sasa hivi sijaumwa.
Hali yako unajisikiaje?
Hata kulima nalima.
Hata kulima unalima?
Si unaona nimekuwa barabara pale nalima na matuta.
Okay. Yeah.
Endelea vizuri tu.
Sasa unaweza ukanielezea kidogo kuhusiana na baada ya kufiwa na mume hali ilikuwaje nyumbani?
Watoto hawakwenda shule. Unaona, hiyo ni tatizo. Pia hata mlo wakati mwingine ulikuwa hamna. Tunaweza kutembea hivi. Marafiki wale wa mister wote wanakwepa. Hiyo ni tatizo. Ndugu wenyewe pia wanakukwepa.
Mfano mimi binti yangu baada ya mwaka wa pili alivyoenda kule waliunguliwa na ile nani Mbozi Mission iliungua moto. Nikamwambia tu ndugu yangu kwa 30,000 tu, lakini hatukupata mawasiliano mpaka leo.
Katika hali ya kawaida wanawake wengi wa Tanzania na hata Afrika kwa muda mwingi, yani unakuta anapopata tatizo la ukimwi, lakini vile vile anapofiwa na mumewe au anapokuwa ameathirika, kwa kiasi kikubwa watu wengi wanakuwa wamekata tamaa. Yaani imekuwaje wewe hali yako inakuwa ni nzuri ambayo mtu akikuangalia hivi anajisikia furaha?
Lakini kwa kweli kwanza hata pengine ile kusema nimefiwa sichukuli sana. Unaona? Ina maana mimi siyapendi matatizo wala siendekezi matatizo. Unaona? Sipendi matatizo, siendekezi matatizo. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili tulikuwa na hiki kikundi cha vikoba. Mkopo wa kwanza ilikuwa 50,000 na mkopo wa pili milioni 15.
Alikuwa hana capital ya kuendeleza mradi yake, lakini bahati nzuri baada ya kujiunga vikundi ndio akaweza kupata msingi au capital ya kuendesha. Sasa hivi ni mfugaji mzuri tu wa kuku, ameweza kununua shamba, amejenga nyumba nzuri ya kisasa ya kuishi, na mpaka sasa hivi anaendesha maisha yake vizuri bila wasiwasi wote.
Tegemea kufuga kuku kwenye 2,000. Tayari 500 wameshaingia na oda ya broiler ambao nategemea nimalizie huku kidogo, pengine kuanzia wiki ijayo niweke broiler kwenye 1,000. Kwa hiyo vikundi hivi kwa kweli vinasaidia, tofauti na mtu anayejitenga peke yake. Pengine ningekuwa peke yangu nisingejua hili linakuaje, hili linakuaje, lakini pale unafundishana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nenda hivi, nenda hivi. Huna kitu jamani, mimi sina kitu leo. Hata sumu ni mtu anaweza kukuhurumia akakupa. Sasa na nikaanza shughuli zangu mwenyewe za kujishonea, kushona shona nguo.
Ni ushauri gani sasa unawapa kina mama kuhusiana na maisha jinsi yalivyo na nini?
Mimi mwito wangu kwa kina mama kwa kweli, kufiwa sio kusema unaambiwa usifanye shughuli yoyote au sio ndo mwisho na wewe wa maisha yako. Kufiwa ni jaribu tu la muda mfupi. Unaona, hata kama ni ukimwi, wala isimfanye mtu akaona kama yeye sasa hapo bado hana nafasi yoyote au hana uwezo wowote wa kuweza kushiriki shughuli yoyote. Hiyo wala haipo hiyo.
Chipindi, unamwelezeaje mama yako maisha yake ya sasa hivi kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi?
Amekuwa anajishughulisha na shughuli zake, amekuwa anaweza kumanage familia yake kama watoto kupeleka shule na yeye mwenyewe binafsi kula, na nafikiri kujijenga kiupya.
Nategemea kuwa na biashara nyingi kidogo. Nataka kuwa na mashamba ya miogo. Sasa hivi kidogo miogo ni kama biashara nzuri, kila mtu anaijua. Alafu kuku wa mayai na kuku wa nyama, kama vile mlivyokuta kule tayari wa mayai, sasa nategemea kuleta tena wa nyama. Pia napenda kuwa na mfugaji wa ng'ombe au ng'ombe wa maziwa, nategemea kufuga. Alafu na ushonaji wangu utaendelea pamoja na duka. Mara nyingi nauza vitenge pamoja na nguo za nani. Kwa sasa hivi kidogo pale kwetu kuna wale wanaoenda moja kwa moja China. Lakini na mimi kama Mungu akiweka heri nitaenda na mimi China kwenda kuchukua container zangu naleta.